Hawa watu tunawasikia, wengi tunawajua, lakini tungetamani sana kufahamu maisha yao kwa undani. Bas, sasa tutawapa fursa ya kueleza pandashuka za maisha yao, kazi zao, huzuni na furaha zao, pamoja na sakata na masaibu yao katika kipindi Ni Kipi Sijasikia, kila Ijumaa 12 hadi saa 1 hapa KTN News na mimi Ahmed Bahaj. Rafiki, utafurahia na pia utajifunza. Zitatoka cheche. Piga mstari chini yake.
Welcome back. Now, as drought continues to affect many people and even causing deaths in Turkana, residents of Kaituko, Kalopeta villages in Kairis Ward in Turkana North are in dire need of food assistance. The area member of County Assembly representing Kairis Ward, Patrick Napion, said they're responding to the reports that the villagers have become weak and even children are malnourished. He is now calling on other well-wishers to come for rescue before it gets worse. The well-wishers are asked to consider light foods for the elderly and children.
Hivi majuzi nilipata ripoti kutoka kwa assistant chief wa area hii na pia ward village admin hivi kwamba watu hawa wanaumia sana. Kweli ni kwamba na hata kuna wamama wawili ambao ni wazee tumepoteza kwa sababu ya kutokuwa na chakula.
Tunaomba serikali haja tusaidie. Juzi tumeenda research ile ya zizi wa CHV wa huko ndani ndani, tukapata watoto 14 waliadmitiwa kwa OTP.
Tunaomba serikali hata wakati anapoleta hii msaada aweke ile chakula nyepesi kwa wamama wazee. Saa ingine hata kitu kama unga iwe ndio at least hata wakipikia uji itakuwa vizuri, aweze tu kumeza ili apate usaidizi haraka, kwa sababu tumbo imeshakauka, koo imeshakauka. Hii mahindi ni ngumu kwao, ni shida.
From Turkana, let's shift gears and head to the county of Elgeyo Marakwet, where the drying of rivers has left residents scrambling for water. The unchecked illegal human activities has left the area susceptible to landslides and widespread soil erosion. Charcoal burning and deforestation are some of the major reasons why rivers have gone dry in the county. Elvis Koskei now reports.
It's a common scene at Kamegetoi area, Keiyo North in the county of Elgeyo Marakwet, where shrubs on the hilly ground have been replaced with patches of farmland. John Kipchumba explains that the stream serves tens of residents living in two villages, Mono Primary and Mono Secondary School. Due to farming upstream, the water level has reduced.
Lakini saa hii mwaka hii imebadilika, mvua imekwama kuanzia mwezi wa 11, 10 mpaka saa hii hatujaona mvua.
Kipchumba recounts years back before the vegetable farmers converted the water catchment area for farming purposes.
Wameanza kulima mpaka karibu kando ya mto. Ilhali zamani kulikuwa na watu hawakuwa wamelima. Sijui ni hali ya uchumi, watu kila mtu amesongea tu karibu na maji.
According to Kilonzo Kimutu, the county director of NEMA, climate change and environment are two components that are supposed to be taken seriously.
The main cause of drying is actually the destruction of our catchment areas through the loss of forest cover.
We bring in, we legislate and ensure that we bring down all these eucalyptus species of trees that are around our.
According to Elgeyo Marakwet Governor Wesley Rotich, the county forest cover has dropped by 10%, down from 39 to 29%.
We are